Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimfikie kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na darsa letu katika masala ya Ramadhani. Katika darsa lililopita tulielezea mwandamo unathibitika vipi, lakini darsa la leo, kabla hatujaingia katika nguzo za saum ama sharti za saum ama mambo gani yanomlazimu yule mwenye kufunga, nataka tuangalie, je, mwezi unazingatiwa vipi? Na hili swala limekuwa ni changamoto kwa jamii nyingi ama watu wengi, swala la mwandamo wa mwezi. Je, sheria ya Uislamu inatuambia vipi swala la mwandamo? Na nukuu maneno ya Sayyid Sabiq aliposema, famata raa alhilal ahlul balad wajaba as-sawmu ala jami'il bilad. Kwa sababu katika masala ya mwezi wamekhtalifiana wanaochuoni katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza wamesema kwamba mwezi unapoonekana sehemu yoyote duniani, Waislamu wote wanalazimikiwa kufunga. Hii ni jambo wanachuoni wamekhtalifiana. Wengine wamesema lazima dunia nzima ifunge kwa sababu mwezi umeshaonekana, na kuna wengine wakasema hapana, ni lazima uonekane sehemu. Ukionekana mfano nchi na nchi, basi nchi hii ikiuona basi wafunge huo muda, kama nchi nyingine haujaonekana basi wasifunge. Haya ni mambo wanaochuoni wamekhtalifiana, na wala ikhtilafu yao katika hili jambo halina madhara yoyote. Akasema Sayyid Sabiq kwamba kwa wale waliosema mwezi utakapoonekana sehemu yoyote basi lazima watu wafunge kupitia hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Kwa maana hii ni khitabu imekuja amu lijamii umma, kwamba hii ni khitabu imekuja kwa jamii nzima, dunia nzima, waumini wote, kwamba wafunge kwa kuona mwezi kisha wafungue kwa kuona mwezi. Wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hii hadithi hakubainisha kwamba watu wa sehemu fulani wafunge watakapoona mwezi na wa sehemu fulani wafunge watakapoona mwezi, ama hakubainisha watu watakapoona wa sehemu fulani wafunge, kama hawakuona wasifunge. Kwa maana hii ni khitabu imekuja, fungeni kwa kuona mwezi kisha fungueni kwa kuona mwezi. Kwa maana hii ni khitabu imekuja kuenea kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyoamrisha hata kitu chochote katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enye mlioamini, kama ilivyokuja kutiba alaykum, imelazimishwa kwenu nyinyi sio, yani wote imewalazimikia, hakubagua. Na hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama inabainisha kwamba mwezi utakapoonekana sehemu yoyote duniani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatufundisha wote tufunge kwa kuona mwezi, na baadhi ya wanaochuoni wamechukua hii hadithi wakaifanyia kazi, lakini kuna baadhi yao wamechukua hadithi nyingine ambao wameenda wakina Ikrima, wakina Qasim bin Muhammad, wakina Salim, wakina Ishaqa na kina Imamu Shafi'i na madhhabu Imamu Hanafi, kwamba wao wamesema kila mji, kila sehemu watafunga watakapoona mwandamo mwezi wa sehemu yao, na wao wana hoja yao na wao wana dalili yao waliochukua kwamba mwezi ukionekana sehemu yoyote katika mwezi utakapoonekana katika mji, basi huo mji wanalazimikiwa wafunge. Mji mwingine kama hawakuona ama nchi nyingine kama hawakuona, basi na wao wasubiri wauone, kwa sababu imepokelewa kwa Kuraibu amesema, nimetoka Mashamu, kadimtu, asema kadimtu Sham, hakika mimi nilifika Shamu, Wastahalla alayya hilal, nikapata mwandamo ama ukaandama mwezi na mimi nikiwa katika mji wa Sham. Ilikuwa ni siku ya Jumaa. Akasema kisha baada ya hapo nikatoka Shamu, ilikuwa siku ya Jumaa, niliona mwezi siku ya Jumaa katika nikiwa Sham. Akasema mwezi wa Ramadhani ilikuwa, wakafunga. Anasema kisha mwisho wa mwezi nikatoka Shamu nikaenda Madina. Ilipofika Madina ilikuwa siku ya Jumamosi. Akasema kwamba nikamuuliza Sayyidina Abbas kwamba mmeona mwezi? Akasema Sayyidina Abbas kwamba sisi tumeuona mwezi siku ya Jumamosi. Kwa maana watu wa Shamu waliuona mwezi siku ya Jumaa, watu wa Madina wakauona mwezi siku ya Jumamosi. Kwa maana wao waliachana siku mbili. Ibn Abbas akaulizwa na Kurayb, je, hautosheki na mwezi wa Muawiya ambao ulioandama Shamu siku ya Jumaa? Angalia, akasema Sayyidina Abbasi, hivi hivi ndo tulivyoamrishwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tufunge kwa kuona mwezi kisha tufungue kwa kuona mwezi, kwamba sisi hatutosheki na mwezi wa Muawiya ambao aliuona Shamu, sisi tunaangalia mwezi wetu tuliouona. Kwa maana kule waliuona mwezi siku ya Ijumaa, hawa wakauona mwezi siku ya Jumamosi, wakaachana siku moja. Kwa maana hawa wameachana kwa sababu gani? Kwa sababu hawa wameona siku nyingine na hawa wameona siku nyingine. Wanawachuoni walivyoona hii hadithi wakasema kwamba na sisi kwao wanasema kupitia ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tufunge kwa kuona mwezi na tufungue kwa kuona mwezi. Wakaona kwamba ni kila mji, ile kila sehemu wanalazimikiwa kuona mwezi wao kisha wafunge. Kwa maana hili ni swala la ikhtilafu, wanaochuoni wamekhtalifiana, na hivi hivi ndo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu, kwamba kuna baadhi ya vitu, na kama alivyosema ameleta aya mutashabiha na zingine ni muhkamat, kwamba lengo lake tu anajua yeye Allah subhanahu wa ta'ala, lakini amejalia kuna vitu ameviweka bayana na vingine hajaviweka bayana. Lakini hii ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu kukhtalifiana, lakini hii ikhtilafu haileti kwamba watu wachukiane, watu wafarikiane, watu waleteane chuki. Hapana, bali ndo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka hivi, kama alivyoandika kwamba amemuumba mwanadamu kisha kumuumba mwanadamu akamwandikia kufa. Basi na hivi ni katika vitu alivyovileta Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wale watakaofunga mwezi kuonekana wakafunga kupitia mwezi wa sehemu nyingine ni sawa, na wale watakaofunga kupitia mwezi wa mji wao nao ni sawa. Lakini tufahamu katika hapa kwamba wanawachuoni ama hii ikhtilafu imesema sehemu yoyote duniani, kwamba sio sehemu maalumu kama baadhi ya watu wanavyofanya, ukionekana mwezi sehemu fulani ndo wafunge. Ikiwa wanafuata mwezi kama huu ulioelezewa na wanachuoni kwamba basi sehemu yoyote utakapoonekana mwezi wafunge, si sehemu maalumu kama wanavyofanya, na hili ni kosa, na ndio baadhi wanaochuoni wanapinga hilo kosa. Ikiwa watu wanafuata mwezi wa kidunia, basi utakapoonekana sehemu yoyote duniani, ili tuone kweli wanatabikisha, wanafuata hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tujiepushe na mijadala, tujiepushe na kufarakana, kwamba dini ya Uislamu ni dini ya umoja, na masala waliohtalifiana wanaochuoni sisi hatuwezi kuja kuafikiana kwa sababu ni jambo lenye ikhtilafu, na hizi ikhtilafu hazimaanishi kufarakana, bali ni kujenga umoja tuliokuwa nao na zile fahamu tulizokuwa nazo katika masala ya kielimu kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyojalia. Barakallahu li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.